Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kitu chako bora ya kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo ndio kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mlembo Odhef Wasafi, hapa namzungumzia bidada Zuchu bana, kuibua mapya kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya kuzungumza kupitia kwenye moja video clip ambayo imekuwa ikitrend sana kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba hana mpango wa kuolewa na Diamond, na Diamond sio mwanaume peke yake, kwa maana kwamba yeye ni mwanamke mzuri na anaweza kuolewa na mwanaume yoyote yule na wala sio Diamond. Ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Zuchu ambayo kiukweli imeibua sintofahamu kwenye mitandao ya kijamii, na hii ni kutokana na kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Diamond siku ya juzi huko Dodoma kwenye mkutano mkuu ambao alienda kumsupport Mama Samia Suluhu Hassan kuelekea uchaguzi mwaka huu 2025. Diamond alisikika akizungumza kusema kwamba kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani atafunga ndoa na mwanadada Zuchu, ambapo waliweka nadhiri na msanii OTHF Tanzania, hapa namzungumzia mwanadada Nandy the African Princess, mpaka walipinga bwana kuonesha namna gani ambavyo Diamond yuko serious on it, kwa maana kwamba atafunga ndoa na mwanadada Zuchu kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa hii kauli bana kiukweli ilienda viral sana kwa jamii na watu kubaki kwenye sintofahamu kusema kwamba kwa nini Diamond ameamua kuzungumza haya, kwa sababu kwenye mitandao ya kijamii kumekuwa kuna taarifa ambazo zimekuwa zikitrend sana kuonesha mwanadada Zuchu ni namna gani ambavyo amemind mpaka kufikia hatua kutangaza kusema kwamba ana mpango wa kuiburuza mahakamani radio bwana mkubwa Diamond. Hapa anazungumzia Wasafi FM inaongozwa na bwana mkubwa Juma Lokole kwenye kipindi cha Mashamsham, kutokana na Juma Lokole bana kumzungumzia vibaya mara kadhaa mwanadada Zuchu, kuonesha namna gani ambavyo amekuwa akimforce Diamond afunge naye ndoa, kuonesha namna gani ambavyo amekuwa akilazimisha mapenzi kwa Diamond licha ya kuwa Diamond hamtaki mwanadada Zuchu, mpaka kufika mbali zaidi Juma Lokole kuzungumza sio kwamba Zuchu na mama yake wamekuwa wakitumia nguvu za kishirikina kumfanya Diamond ampende Zuchu ili mradi waweze kujipatia maokoto. Ni kauli ambayo amekuwa akizungumza bwana mkubwa Juma Lokole kupitia kipindi chake cha Mashamsham, ambayo kiukweli ilimuibua mwanadada Zuchu na kuonesha namna gani ambavyo amemind mpaka kufikia hatua kumuingiza pia bwana mkubwa Diamond, kuonesha namna gani ambavyo huenda anafurahishwa na bwana mkubwa Juma Lokole kuweza kuzungumza kauli kama hiyo, kwa sababu yeye ni mkurugenzi wa Wasafi Media, alikuwa na uwezo wa kumplease bwana mkubwa Juma Lokole asiweze kuzungumza hayo kwa sababu Zuchu ni mpenzi wake, kuonesha namna gani ambavyo anamchafua, lakini Diamond alikaa kimya. Kwa hiyo hasira ya Zuchu iliibuka kuonesha namna gani ambavyo kumbe Diamond naye pia anachangia juu hiki ambacho amekizungumza bwana mkubwa Juma Lokole, na si Diamond peke yake, familia nzima ya Diamond imeonyesha namna gani ambavyo inamsupport Juma Lokole, kwa sababu hawakuweza kuzungumza lolote wakati wanafahamu kwamba Zuchu na Diamond ni mtu na mpenzi wake, na Zuchu na Diamond ni miongoni mwa watu ambao wapo karibu sana. Kwa hiyo kitendo cha Juma Lokole kumdhalilisha Zuchu, familia ya Diamond pamoja na Diamond mwenyewe ingeweza kureact, lakini ukimya wao umemfanya mwanadada Zuchu kumind na kuweza kuzungumza kauli kama zile, mpaka kufika mbali zaidi kuamua kufuta utambulisho wa yeye kuwa msanii wa WCB na mambo mengi ambayo Zuchu aliyafanya. Kama ni mpenzi mfuatiliaji wa mitandao, itakuwa rahisi sana kuelewa hiki ambacho nimekusogezea, kwa sababu ni juzi kati tu hapo kulikuwa kuna hizi vuta ni kuvuta kwa mitandao ya kijamii baina ya Zuchu na Juma Lokole, lakini imekuwa tofauti kidogo baada ya siku ya juzi bwana mkubwa Diamond kuonesha kama vile hajayasikia yale ambayo amekuwa akiendelea kwa mitandao ya kijamii, kama vile ameyapuuzia na kuzungumza sio kwamba atafunga ndoa na Zuchu kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini ikumbuke tu kwamba wakati taarifa zinaendelea kwa mitandao ya kijamii baina ya Zuchu na Juma Lokole, Diamond alimblock mwanadada Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia alimunfollow mazima, na hiki kimekuwa kikiwashangaza sana watu kusema kwamba kwa nini Diamond kama alikuwa na mpango wa kufunga ndoa na mwanadada Zuchu kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa nini aliamua kumunfollow mwanadada Zuchu Instagram? Kwa nini aliamua kumblock mwanadada Zuchu kwa Instagram? Kwa hiyo inaonyesha namna gani ambavyo huenda haya mambo ameyatengeneza tu ili waweze kujipatia umaarufu, ili waweze kutrend kwa mitandao ya kijamii, kwa sababu Wasafi ni timu ambayo huwa inaongoza sana kwa kiki kwenye mitandao ya kijamii na mashabiki zao bana wamewazoea mpaka kufika hatua juzi kati hivi mashabiki kusema kwamba kumekucha, Zuchu na Diamond wameanza tena ili waweze kuibua hisia zetu sisi mashabiki tuweze kuwafuatilia. Lakini itoshe tu kusema kwamba tumechoka kufanywa maboya na Zuchu na Diamond kuhusiana na mapenzi yao, tutaweza kuyafuatilia tena. Ni kauli ambazo alizungumza baadhi ya mashabiki juu hiki ambacho kilikuwa kikiendelea kutrend kwa mitandao ya kijamii baada ya Zuchu kutangaza kuiburuza redio bwana mkubwa Diamond mahakamani na kuzungumza sio kwamba Diamond na familia yake wanahusika kumchafua mwanadada Zuchu, na ndio maana amekuwa akimchekea mzee mzima Juma Lokole kwa kile ambacho amekizungumza. Basi sasa baada ya Diamond kuzungumza kauli kama hiyo ambayo nimekusogezea mpenzi wa Bio Media, akiwa na mwanadada Nandy kusema kwamba atafunga ndoa na mwanadada Zuchu kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kiukweli baadhi ya mashabiki kama nilivyokuambia hapo alizungumza mengi sana baada kuibua mwanadada Zuchu siku ya jana kuzungumza sio kwamba hana mpango wa kufunga ndoa na Diamond na hamtaki tena Diamond na hataki kusikia kuhusu Diamond. Yeye sasa na maisha yake, na yeye ni mwanamke mzuri sana, pia ni maarufu, Ana uwezo wa kuolewa na mwanaume yoyote yule, sio lazima iwe Diamond. Ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Zuchu kuonesha namna gani ambavyo amechoka juu ya kauli ambazo zimekuwa zikiendelea kutrend kutoka jamii kwamba yeye ni king'ang'anizi, amekuwa akimng'ang'ania bwana mkubwa Diamond mara kadhaa afunge naye ndoa. Sasa kwa kauli hii ambayo alizungumza mwanadada Zuchu imemwibua bidada Mange Kimambi, dada wa taifa of the Marekani, na kuweza kumshushia matusi mwanadada Zuchu kusema kwamba mtuondoleeni upumbavu wenu wewe na bwana mkubwa Diamond, sababu mara kadhaa mmekuwa mkitengeneza haya ili muweze kutrend kutoka jamii, na itoshe tu kusema kwamba Zuchu huwezi kuishi bila Diamond. Hata hiki ambacho umekuwa kikizungumza umekuwa tu ukijikaza tu kwa sababu mmetengeneza haya ili muweze kupata umaarufu kwenye mitandao ya kijamii, kutokana na huenda kuna nyimbo ambayo mmeiandaa wewe na Diamond, au labda Diamond anaweza kaitoa, au labda wewe, au labda kuna albamu ambayo Diamond ameiandaa kutaka kuitoa, na ndio maana mnatafuta attention kwenye mitandao ya kijamii. Lakini itoshe kusema kwamba haya ambayo mnayafanya, kuna siku mashabiki watawachoka na watawaachia hizo kiki zenu za kipuuzi ambazo mmekuwa mkizitengeneza kila siku kwenye mitandao ya kijamii. Hiyo ni kauli ambayo alizungumza dada taifa Odhefa Marekani, ambaye anamzungumzia bidada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa TikTok baada ya kuruka live na kuweza kuachana makavu wote wawili baina ya Diamond na madada Zuchu, kuwaita wapumbavu ambao wamekuwa wakitafuta trending kutoka jamii kupitia hizi kiki zao za kipuuzi ambazo hazina maana yoyote, na kuwatahadharisha kusema kwamba wachunge sana, mashabiki watawakimbia soon as possible, kwa sababu watachoka kufanywa maboya juu ya kiki zao za kipumbavu ambazo wamekuwa wakizitengeneza ili waweze kujipatia kipato kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia Mange Kimambi ameendelea kumsisitiza Diamond kusema kwamba mziki wake unaenda kupotea, asitegemee kupeleka mziki wa Tanzania kimataifa kwa sababu ya huu upumbavu ambao amekuwa akiufanya mara kadhaa kwa mitandao ya kijamii. Wasanii kutoka Marekani, wasanii kutoka Nigeria na nchi nyingine ambazo zimekuwa zikipeleka miziki yao kimataifa, kiukweli wamekuwa hawana kiki za kipumbavu kama alizokuwa nazo bwana mkubwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba soon as possible Diamond kama ataendelea kuwa na haya makiki yake ya kipumbavu anaenda kupotea kwenye muziki. Ni kauli ambayo alizungumza dada taifa all the way from Marekani juu kile ambacho amekuwa akiendelea kutrend kutoka jamii baada ya Diamond kutangaza kusema kwamba kabla ya mwezi mtukufu Ramadhani atafunga ndoa na Zuchu, na Zuchu kumkatalia bwana mkubwa Diamond kusema kwamba hana mpango wa kufunga naye ndoa na wala hana haja naye tena. Kwa hiyo amemwacha Diamond ili wale ambao wamekuwa wakimuita Zuchu king'ang'anizi wamtafutie mwanamke Diamond ili afunge naye ndoa na wala sio yeye tena mwanadada Zuchu. Ni kitu ambacho kilikuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na hiki ambacho amekizungumza Diamond na Zuchu kumjibu na Mange Kimambi kuingilia kati na kuwashushia matusi juu ya haya ambayo amekuwa akiyafanya, kuambia kwamba asiwafanye mashabiki maboya juu ya upuuzi ambao amekuwa wakiutengeneza kwenye mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, nini ambacho unaweza kukiamini kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kutrend? Unasema kwamba ni kweli Diamond hiki ambacho amekitangaza kusema kwamba atafunga ndoa na mwanadada Zuchu kabla mwezi mtukufu Ramadhani, unaamini ya kwamba itakuwa hivyo au wameamua kufanya haya ili waweze kutrend kupitia jamii kama alivyozungumza bidada OTF Marekani, hapa mzungumzia dada taifa Mange Kimambi? Drop ya comment hapo chini kwenye comment section juu kile ambacho kinaendelea baina ya Diamond na Zuchu. Baada ya kudrop ya comment hapo kwenye comment section, tutapita nayo video. I hope mmeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update ndio mwanzo wa nyingine kale ambapo na trend hapa Bio Media. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more.